Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bwana, taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Simba Day, yaani naweza nikasema kwamba sasa zimesalia siku kadhaa, ile siku ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana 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 na wekundu wa Msimbazi Simba, yaani si wachezaji, si viongozi wala mashabiki na chama pia na wapenzi wa soka nchini, kutokana na kwamba inaonekana inaenda kuwa ni siku ya tofauti sana kutokana na jinsi ambavyo wamejiandaa na namna ambavyo kwa ile klabu ambayo wameialika, klabu kubwa barani Afrika, mabingwa mara tano wa kombe la CAF Champions League TP Mazembe, mechi ambayo inataraji kupigwa siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi huu. Zimesalia siku tatu takriban hadi hivi sasa. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba wapenzi wa soka wa klabu ya Simba, wanachama na mashabiki watakuwa wanaoneshana ama wanatambishiana baada ya Yanga wao kupoteza siku ya Mwananchi Day goli 2-1 dhidi ya Zanaco FC. Lakini kumbushe tu kwamba bwana TP Mazembe kulikuwa na zile hatihati kwamba huenda hawatatua nchini ama watatuma kile kikosi B kuja kuiwakilisha, lakini kutokana na taarifa ambazo zimetufikia hadi hivi sasa ni kwamba TP Mazembe wamethibitisha kwamba siku ya Jumamosi watatinga nanga hapa Tanzania kwa ajili ya kuvaana na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa siku hii leo TP Mazembe wanacheza na klabu moja ambayo inaitwa Simba FC ya kule kule nchini Kongo, ligi kuu nchini Kongo. Lakini kutokana na taarifa hiyo bwana, TP Mazembe wameahirishiwa mechi zao, watacheza hadi siku ya tarehe 26 mwezi huu. Wakicheza mechi ya leo basi wanajiandaa kukwea pipa kuja kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Day, siku ambayo ni maarufu sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ni siku ambayo wanatambulisha wachezaji kama ambavyo ilivyo taratibu za siku zote. Alafu nikwambie tu kwamba wapo wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Simba ambao watu wengi hawajaona namna jinsi ambavyo wanacheza. Kwa hiyo wanataraji siku ya tarehe 19 basi kuweza kuwashuhudia hao wachezaji ambao wamesajiliwa. Je, ni mabomu ama wamepigwa? Kuondoka kwa Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, bila kumsahau Luis Jose Miquissone Konde Boy Chinga wa Kimsumbiji ambaye ametimkia kule kunako klabu ya Mafarao wa kule nchini Misri Al Ahly. Kutokana na namna jinsi ambavyo ameonyesha kile alichonacho basi kaamua kutimkia kule. Of course ndio kitu kama hicho hapa ambacho kinaendelea. Mazembe wamethibitisha kwamba muda wote wanaweza kutinga nanga licha ya kwamba leo wana mechi, lakini pia wameorodhesha kile kikosi ambacho kinataraji kutua siku ya Jumamosi hapa. Lakini kumbushe tu kwamba wapo wachezaji tofauti tofauti, tuliona kina Thomas Ulimwengu licha kwamba hajaorodheshwa kwenye hicho kikosi, tumeona amepita wachezaji kadha wa kadha akiwemo Eliud Ambokile, bila kumsahau Ramadhani Singano Messi naye amepita kwenye kile kikosi cha TP Mazembe, lakini kutokana na nini, namna jinsi ambavyo wameshindwa kuonesha kile walichonacho, basi wakaamua kutimuka kunako klabu hiyo. Lakini ndio hiyo ndio taarifa ambayo inawahusu TP Mazembe kuelekea Simba Day, mechi kubwa ambayo inataraji kupigwa siku ya Jumapili. Pengine tutarajie makubwa, tutarajie vitu vikubwa sana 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 kutoka kwa TP Mazembe, kutoka kwa Simba, mechi ambayo itakuwa ni mechi kubwa ya kupimana na nguvu, licha kwamba itasimama kama mechi ya kirafiki, lakini watu wengi wamekuwa wanaionea inakuwa ni mechi yenye hamasa kubwa sana, kwa sababu Simba wanatamani mashabiki wa Simba wanatamani kuwaona wachezaji wao kina Osman Sako, Duncan Nyoni, bila kumsahau wapo kina Kante, bila kumsahau Jameson Mwanuke, kijana kinda kutoka kule Mbeya. Ni mmoja wa wachezaji ambao wamesajiliwa kunako klabu ya Simba. Kibu Denis, Yusuf Mhilu, maingizo mapya, bila kumsahau Henock Inonga ambaye ni beki wakati huyu chuma kweli kweli, ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Pengine tutarajie mambo makubwa, tutarajie mambo mazito yenye furaha, yenye kuleta neema kwa wapenzi wa soka, lakini pia mashabiki wa soka, lakini bila kusahau kama ambavyo Ilivyo kawaida, Simba bwana ni moja ya klabu kubwa ambayo inaenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Licha ya kwamba raundi ya kwanza hawajacheza, basi watacheza raundi ya pili kutokana na namna jinsi ambavyo wao wamepambania nafasi waliopo hadi hivi sasa kwenye orodha ya vile vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo Simba ni moja ya klabu ambayo haitacheza raundi ya kwanza. Yanga ambao tayari wao wamepoteza mechi ya kwanza raundi ya kwanza, bado ya awamu ya pili ambayo walikuwa wanacheza na Rivers United, basi Simba wao wanatumia kama njia ya kujiandaa kuelekea msimu ujao waweze kufanya vizuri. Pengine mapengo ya Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka ambaye amekimbilia ametumkia kunako klabu ya Berkane FC ama Luis Jose Miquissone Koneboy, nafasi yake itazibwa na mchezaji yoyote. Jina langu naitwa Almanus Masengo, usisahau kusubscribe, like na comment, tuzidi kuwa familia moja, na hicho ndicho nilikuwa nakuhabarisha kuhusiana na klabu ya TP Mazembe ambao wanataraji kutinga muda wowote hapa Tanzania kuanzia siku ya Jumamosi. Wamesema siku ya Jumamosi basi waenda wakatinga, maana leo wana mechi dhidi ya FC Simba. Nako kule kuna Simba bwana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.